Ukiwa mahali huko, Biblia inasema ya kwamba na Mungu akasema, na tuumbe mwanadamu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Jioni ya leo nimekuja kuongea na hao walioumbwa kwa mfano wa Mungu, kwa sura ya Mungu. Kwa hivyo ninaamini siongei na mtu aliye na sura ya ng'ombe ama mbuzi ama kuku. Ninaongea na mtu aliye na sura ya Mungu, na huyo ndiye nataka kuongea naye jioni ya leo. Hawa wameokoka, hawajaokoka, hawa ni Mkristo, hawa si Mkristo, huwe wewe ni Muhindu ama ni Mkristo ama wewe ni Muislamu. Nimekuja kwa ajili ya mtu aliyeumbwa kwa sura ya Mungu. Mimi sikuja kuongea mbari ya dini, sikuja kuongea mbari ya dini ya wewe yote. Nimeleta injili ya Mungu aliyetuumba kwa mfano wake, kwa sura yake. Angalia aliye karibu na wewe, mwambie na kuona na banana na muumba wako. Ha. Mwangalie vizuri, mwambie naona na banana na muumba wako aliyekuwa anakuumba, naona na banana na yeye, na ndiye nataka kuleta habari yake, huyu aliyekuumba kwa sura yake. Hebu mpigie makofi huyo aliyekuumba. Ha. Hata kama uko mbali namna gani, karibia, nataka kuongea na wewe. Nimeleta ujumbe juu ya aliyeumba na sura ya Mungu na mfano wa Mungu. Siongea habari ya dini ya mtu. Aliyeumba na Mungu kwa sura ya Mungu na mfano wa Mungu, ndiye nimekuja niongee na yeye. Watu wa Kibokoni, nyinyi ni watu wa maana, nyinyi mumetunukiwa na Jehova aliye juu. Kama wewe ni Muislamu, nataka ujue ya kwamba siongea habari ya Uislamu mimi, siongea habari ya Ukristo, naongea habari ya Muumba peke yake aliyeumba mbingu na nchi. Karibia wewe. Na kwa sababu ya huyo aliyetuumba na katuweka, ningependa kusoma neno lake kwa lugha ingine. Naposoma neno la Mungu ni kama naongea ripoti ya yeye aliyekuumba, ripoti ya yeye aliyekuweka hai. Ndiye amenituma tunilete ripoti yake kwako. Kwa hivyo nipe muda mchache sana. Watu wamekuwa na shida juu ya kuongea dini. Watu wanaongea juu ya dini ya Waislamu, juu ya Wakristo, watu wanaburugana. Mimi sina shida na dini yoyote, ninaongea mbali ya yeye aliyeniumba kwa mfano wake, kwa sura yake. Huyo ameniweka hai, ndiye ninaongea mbali yake peke yake. Haleluya! Hebu nisome neno, nitasoma vitabu viwili niunganishe pamoja. Nataka nisome Marko sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka wa 4, na nisome Matthew 28. Yote ni story moja. Inasema hivi: hata sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalene na Mariamu mamake Yakobo na Salome walinunua mafuta wapate kwenda kumpaka. Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini, jua ilipopochomoza. Mstari wa 3, wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayetubingirishia lile jiwe mlangoni pa kaburi? Hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha pingirishwa, nalo limekuwa kubwa mno. Nataka nisome Matthew 28 mstari wa kwanza hapo tukiteremka naye, inasema hata sabato ilipokwisha ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, Kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni akaja akalibingirisha lile jiwe akalikalia. Mtu aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niongee na wewe, labda wewe ni Mkristo ama wewe ni mfuasi wa dini. Ningependa kuongea na wewe, labda wewe ni Mkristo ama wewe ni Muhindu ama wewe ni Muislamu. Nimesema naleta habari juu ya muumba mbingu na nchi. Jamani, unaweza kuwa wewe umerogwa na nani? Kama tunaweza kuwa tunaongea habari ya muumba mbingu na nchi, unaweza puuza maneno yake. Hatuongei juu ya imani ya watu, hasiongei habari ya dini, naongea habari ya yeye aliumba mbingu na nchi, anayekaa peke yake, anayekaa peke yake, asiyekaa vikao na wanadamu. Hey. Akisema ndio, hakuna wa kusema la. Akisema la, hakuna wa kusema ndio, kwa sababu anakaa juu peke yake. Ndiye nimeleta ripoti yake. Neno la Mungu inasema hivi: baada ya siku ya juma ama siku ya Sabato kupita, kuna wamama watatu waliketi wakawa na mawazo na wakapanga ya kwamba wataenda kaburini kumpaka mafuta, na wakanunua mafuta na wakashika njia ya kwenda kaburini. Kitabu ya kwanza inasema walipokuwa wanaenda wakaanza kusemesana wao kwa wao, je, mafuta tunayo na safari tumeanza, lakini kuna kitu kimoja tunakumbuka mbele pale kwa kaburi kuna jiwe kubwa. Halo, pale kwa kaburi tunajua kuna jiwe kubwa ililetwa na wanaume wengi wakaiweka pale ikafunga. Je, ni nani atakayetuondolea jiwe? Nataka niongee na wewe mwanadamu. Biblia inasema ya kwamba wakajiuliza, safari tumeanza, mafuta tuko nayo, lakini tuko na shida moja, ni nani atakayetuondolea jiwe kwa mlango? Haya maisha ya Ukristo umeanza, lakini uko na maswali mengi, unajiuliza, safari nimeanza, wokovu nimeanza, je, nitafika mbinguni? Kuna mwingine anauliza, nilizaliwa vizuri kwa hii familia yetu ya Ukristo, kwa hii familia yetu ya Uislamu, lakini niko na shida moja. Kila wakati fulani, ndugu yangu alikuwa kiwango fulani akakufa, ndugu yangu akawa kiwango fulani akaolewa akarudi, ndugu yangu akiandikwa anafutwa kazi. Je, unapotembea unasema maisha ya hapa duniani ninaendelea, masomo nimesoma, maisha niko nayo, lakini nitamalizaje? Watu ninapoongea na wao, watu wengi wamejaa maswali mengi katika haya maisha ya hapa duniani. Mtu anajiuliza, je, nimeingia mjini nitafanikiwa namna gani? Unaanzisha biashara, mwingine anafunga. Unapotembea mbele yako unaona mlima mkubwa. Ukitembea ukiamka asubuhi unaona jiwe kubwa mbele ya maisha yako. Watu nasema wanaitwaje? Kimbokoni. Watu wa Kimbokoni, labda wewe, ninaona nyumba hapa zimejengwa. Halo, ninaona nyumba zimeinuka vizuri. Kuna mtu alianzisha akiwa na maono ya kumaliza nyumba, imekwama. Na wewe umeanza na yako imeanza kukwama, unajiuliza hii roho ya Kimbokoni ya kuanzisha mijengo inakwama, itamalizika namna gani?
Jirani yako pasa alifungua kanisa amefunga, na wewe wamekuja wameanza. Unaambiwa kama vile niliambiwa mwaka wa 06 nilingonjeka kidogo na nikasonga nikaendelea, ugonjwa ukazidi. Mtu mmoja akaja akaniambia, hii nyumba nakaa, mzungu mmoja alikuja kwa rafiki yake, asubuhi akiamka akaanza kuumwa, na ikifika jioni akakufa. Hii nyumba si nzuri. Na wewe uende ikawa unakaa kwa nyumba, ripoti ulio nayo, je, fulani alikufia kwa hii nyumba, fulani alianzisha biashara akafunga, hapo utatoboa. Uko na swali gani? Angalia rafiki yako muulize, uko na swali gani ndani yako? Yes, kanisani uko sikatai. Yes, kwa Uislamu uko ndani tena ndamu. Asante. Wapikia Waislamu makofi, ni watu wa maana sana. Wapikie makofi jameni, hata kama ni Mkristo wapikie makofi mazuri. Anasema niko kwa Uislamu damu, lakini ninaona Mama Isha, Mama Juma, mambo ilikuwa anauliza maswali. Jioni ya leo niko na jibu. Halo? Nasema jioni ya leo nimekuja na jibu kwa kila moja. Maswali yako iwe namna gani? Unauliza miaka inaenda. Manjanisi wako, Jenisi nibungie mkono. Manjanisi muko? Halo? Manjanisi nifanye hivi kidogo. Halo? Sasa unauliza rafiki yangu alioa juzi na bibi akaenda, na mimi nitaingia hapo. Unakuwa na maswali, niko na jibu. Halo? Unauliza fulani alikuwa na bibi, bibi akaenda tena, mwingine akamwagiwa maji akamwacha na vidonda na akaenda na watoto. Niko na jibu, usiongope. Halo? Maswali mengi imejaa ndani ya wanadamu, maswali imejaa ndani ya wanadamu waliomba na mfano wa Mungu na sura ya Mungu. Nimekuja na jibu kwako wewe uliomba na sura ya Mungu na mfano wa Mungu. Apigia Yesu makofi mazuri. Kama ukiokoka, kama umeokoka, ukipiga makofi iko na afya, ukisema amen iko na afya, ni mzuri. Ai. Yeah. Angalia rafiki yako mtingize, mwambie sema amen iko na afya. Yeah. Mwambie kama ni makofi, piga makofi iko na afya. Ya. Hanga iko sawa. Nasema hanga iko sawa. Ninaongea na aliyeumba na sura ya Mungu na mfano wa Mungu. Usitoke nje. Huyo ndiye anataka kuongea na yeye. Hawe mfupi kuliko mimi, hawe mrefu kuliko apostle, hawe mkubwa kiasi gani, aliumba na mfano wa Mungu na sura ya Mungu. Na kuna matatizo akutana nayo, kuna hali anakutana nayo. Nimekuja kwa ajili ya hali yako, nimekuja kwa ajili ya shida uliyo nayo. Si wewe wa kwanza. Halo. Ui, ha, hiyo ni mzuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Nataka uelewe hivi. Mary Magdalene aliombewa na Yesu akatolewa demoni saba, na alikuwa rafiki wa Yesu, na alikuwa na ushuhuda mzuri juu ya Yesu. Hapa kuna Mary mamake Yesu, hapa kuna Salome, na wako na matatizo. Gusa mtu mwambie si wa kwanza, si wa kwanza kuwa na matatizo. Kama ni makanisa, kuna watu walifunga kama wewe. Kama kuna makanisa washirika walienda, wewe una namba. Halo, Biblia inasema ya kwamba wakiwa njiani. Halo, Biblia inasema ya kwamba wakiwa njiani wakaanza kuongea matatizo. Gusa mtu mwambie matatizo.
Je, yako unaongeanga na rafiki yako wewe ama na nyamaza nayo? Ndio na umepatwa na pressure. Ongea matatizo itokee. Hey! Ongea matatizo itokee. Wakaanza kuongea matatizo. Wakaulizana, tunaenda, mafuta tuko nayo, lakini kuna shida mbele. Wokovu niko nao, lakini kuna shida mbele. Pesa niko nazo za biashara, lakini shida iko mbele. Kanisa nimeanzisha, lakini shida iko mbele. Naongea na mtu aliyeumba na sura ya Mungu na mfano wa Mungu. Hebu nipungie mkono jameni. Hey! Wakaulizana, wakauliza, mafuta tuko nayo, safari tumeanza, lakini swali ni ile jiwe iko mbele, nani atakayetuondolea? Biblia inasema ya kwamba walipokuwa njiani wakiendelea na kuongea hiyo matatizo, wakiwa karibu na kaburi, kukawa na tetemeko kubwa. Malaika wa Mungu akatoka mbinguni, ambaye kuna mahali huyo nasema nakaa juu peke yake, anajua shida unayoipitia wewe, anaona kile kinachokusumbua, anaona kilio cha moyo wako, anaona matatizo ulionayo juu ya nyumba yako, anaona matatizo juu ya masomo yako, anaona shida yako juu ya biashara yako. Kuna watu, kuna mmoja akikaa kamati yake anatokea na solution, anatokea na jibu. Hebu pigia huyo Yesu makofi mazuri. Akiketi peke yake, akipitisha, anatoka na jibu juu ya maisha yako. Wao wanaongea, halo, wao wanaongea, hii shida itatokaje? Hata wewe uko na yako unajiuliza itaishaje? Niko na jibu, na jibu niliyo nayo ni ya mtu aliyeumbwa na sura ya Mungu na mfano wa Mungu. Tafadhali, kama uko hapo uko na sura ya ng'ombe ama ya mbuzi, ondoka hapa. Kama uko na sura ya nugu, toka hapa. Mimi ninaongea aliye na mfano wa Mungu na sura ya Mungu, maana huyo ndiye nimeleta jibu kwake, huyo ndiye nimeleta ripoti yake. Hata kama unalia ukiwa kwa nyumba, ninajua unanisikia wewe, hata ukiwa mahali wapi, ninajua kuna kilio ndani ya moyo wako juu ya mume wako, juu ya watoto wako, juu ya biashara yako, juu ya kile uko nacho. Wakasema, Yesu tuko na yeye na tulikuwa na yeye na tumempenda kama vile unapenda hayo maisha yako, kama vile unapenda hiyo sura yako, kama vile unajipenda wewe mwenyewe. Lakini ugonjwa uliingia kwako ndani. Ugonjwa uliingia ukiwa hivyo ulivyo. Ai. Vile umeomba vizuri, ugonjwa uliingia hapo kwako na ukumbisha hoti. Kumbe shetani apinjangi hoti, kumbe anaingianga kwa mtu ako mzuri. Angalia rafiki yako, mwangalie vile alivyo, sio mwangalie vile alivyo. Ya, wewe siona tatizo alionayo moyoni mwake. Ya, unaona vile amevaa mzuri, unaona vile sura iko sawa, huko ndani iko matatizo. Kuna mtu ambishi hoti anakuja staili yake peke yake. Na ninataka kuongea na mtu aliingia kwako na staili yake. Leo niko na njia ya kumtoa. Aha. Wakaulizana ishinde tatokaje? Wakajiuliza, naona mbingu zikiwa wazi, naona watu wako na maswali mengi. Hii shinda yangu nitaimaliza aje? Hii shinda yangu, baba yangu hana pesa ya karo. Kazi nimekuja mjini ngo amenifukuza. Ile kazi nilikuwa naandikwa nimefutwa. Niko na jibu juu yako. Kuna mwingine alisema babangu alikufa, mamangu alikufa, ango yangu alikufa. Hiyo ni matatizo yamekuja kwako kwa staili yake. Leo niko na jibu ya kuitoa. Ninasema leo niko na jibu ya kuitoa. Biblia inasema ya kwamba walipokuwa wanasemezana wakiwa karibu na kaburi, malaika akashuka kutoka mbinguni, akaja akaondoa jiwe, na kulikuwa na tetemeko kubwa.
Leo ninasikia watu wa Kibokoni, kuna tetemeko kubwa ya Jehova. Anashuka kushughulikia maisha ya watu, anashuka kuondoa shida ya watu. Hebu inua mikono yako, sema ya, sema Yesu ni Bwana. Hebu mpigie makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba wakaulizana, mabuta tuko nayo, na wewe wanasema imani uko nayo, ndini umekamata vizuri, ndini umeilinda vizuri, lakini matatizo naiona ndani, naona shida mingi kwako. Kama ni gharama umelipa ya ndini, kama ni imani umelipa vizuri, kama ni maombi umeomba, kama ni sadaka umetoa, kama ni rambi umetoa, kama ni kwa msikiti una swali mara saba. Ai, pigia Yesu makofi mazuri. Hao watu waliomba na sura ya Mungu wako na matatizo. Mtu anaswali ile swala zote tano, asubuhi mapema anaswali, mchana saa 6 anaswali, saa 9 anaswali, jioni anaswali, saa 2 anaswali, lakini matatizo iko mingi. Unaswali mara ngapi? Ninaongea na mtu aliyeumba na sura ya Mungu ya mfano wa Mungu, anivingie mkono. Swali ni hii shida itaondokaje? Biblia inasema ya kwamba walipokuwa wanakaribia mlango wa kaburi, mahali kulikuwa na ile jiwe, malaika wa Bwana akashuka, akaja akakamata ile jiwe, akaiondoa, akaizungusha, akaizungusha, akaizungusha. Naona Mungu akizungusha shida yako, akizungusha. Nimekuja kutangaza shida yako inafika mwisho, shida yako imefika mwisho. Malaika akaizungusha, malaika akaizungusha, malaika akaizungusha, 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 na akaikalia. Halo, nimekuja kuongea na maisha ya mtu, haijalishi uko hali gani, Jehova ametumana kwako. Hiyo shida imekuwa kilio, ametuma malaika wake, ataondoa jiwe mlangoni mwako, ataondoa shida kwa maisha yako, ataiondoa siku ya leo, ataondoa shida ya nyumba yako, ataondoa shida ya maisha yako, ataondoa shida ya malango yako, na ataikalia. Ataikalia. Ile wetu binomo haitakuwa sasa na shei tena. Ninaongea na maisha ya mtu. Jehova aliyekuumba anajua kushughulikia shida. Wanauliza tutaondoaje? Lakini naona mmoja aliyetuma kwa ajili ya maisha yako. Naona mmoja aliyetuma kwa ajili ya shida yako. Anaiondoa na kuikalia. Haitainuka tena. Haitakuwa kwa malango yako tena. Jesus. Orabashala. Jesus of Nazareth. Yamakantalabashakata. Nimekuja kuongea na maisha ya mtu. Ite welo ni binomo. Haitakuwa tena. Kilio chako kimefika mwisho. Kilio chako kimefika mwisho. Jehova amenituma kwa ajili yako. Shinda ataikalia. Wakati Mungu amekalia shida yako, haitainuka tena. Wakati Mungu amekalia kilio chako, hautalia tena. Nimekuja kuongea na maisha ya mtu jioni ya leo. Ninatangaza kama Mungu aishivyo, kama Mungu aliyekuumba amenituma nikutangazie siku ya leo, shida inakusumbua, hebu simama kwa miguu yako, sema ya ha ya makatalabasha iboshilabakata yakatalabasha. Inua mikono, piga Yesu makofi mazuri. Hebu inua Shukuru Bwana dakika mbili tatu. Hata kama wewe si Mkristo, inua mikono mwambie Mungu uliyeniumba nakupenda. Mwambie Mungu uliyeniumba niko mbele yako. Unayejua matatizo yangu na shida yangu, nimekuja kwako. Hebu inua mikono yako, elekeza juu mbinguni kwa yeye aliyekuumba peke yako na sura yake na mfano wako. Yalaba kotoloboshika. Haleluya. Jehova amenituma. Haijalishi wewe ni mchungaji, haijalishi wewe ni nani, haijalishi wewe hujaokoka umeokoka, haijalishi wewe ni mfuasi wa aina gani, nimekuja na habari njema siku ya leo. Yesu ananiambia nikwambie hivi, shida yako inafika mwisho ukiamini tu. Naona mbingu zikiwa wazi, kuna mmoja ametuma kalie shida yako. Naona jiwe, naona mlima uliye mbele yako, unazungushwa na Jehova, unazungushwa na Mungu aliye hai. Vile inavyozungushwa kiti, maisha yako inafika jioni mwisho wake, inafika siku ya mwisho wake. Jehova anazungusha shida yako, anaishughulikia kuanzia sasa na anaikalia kuanzia sasa. Si pesa nakalia, si nabii anakalia, aliyetuma kutoka mbinguni, aliyetuma kutoka juu, anaondoa jiwe ambao ni kilio chako, anaondoa mlima ambao ni shida yako, na anaikalia, na anaikalia. Nimekuja kutabiria maisha ya mtu, mwisho wa kilio chako, mwisho wa shida iliyo juu yako. Jehova anaishughulikia, Jehova anaiondoa, Jehova anaiondoa, na ikalie kuanzia sasa. Urabashalabaka. Watu wa Kibokoni, jua imetoka yako, siku imefika yako. Oh, hallelujah. Father, I give you praise. Lord, I honor you. You are mighty, hakuna kama wewe. Mbingu zikisema ndio, hakuna kusema la. Naomba mbingu iseme ndio kwa ajili ya watu wa Kibokoni, kwa ajili ya watu wa Shanzu, kwa ajili ya watu wa Utange na maeneo yote. Bwana wa mabwana inaosikia sauti, Bwana wa mabwana, kilio kikawe mwisho, kilio kikawe mwisho. Maharaka ya bosela makanga, mbingu zikiwa wazi. Oh my God. Jiwe inaondoka, kilio kinaondoka, mlima unaondoka. Aliyenituma ameniambia anafanya kazi yake. Aliyenituma simsaidii yeye. Aliyenituma hasaidii na mtu. Aliyenituma hasaidii kazi yake. Aliyenituma yeye hakuita mtu amsaidie kuomba. Ndiyo ninaongea habari yake siku ya leo. Lazima milima yaondoke, lazima ukuta uporomoke. Lazima ukuta uporomoke, lazima milima yaondoke, lazima ukuta uondoke, lazima milima yaondoke, kwa maana yeye ametumana. Olabashababa. Jesus of Nazareth. Bwana shuka utende mapenzi yako. In the name of Jesus. Tukiwa katika hali hiyo ya maombi, ninaomba tu kama inawezekana, kwa jina la Yesu Kristo. Inaweza ondolewa please. Nataka tuwe na kipindi kidogo cha kumwambia Mungu atawale, cha kumwambia Mungu aingilie katikati, cha kumwambia Mungu wewe ni muweza. Mtu aliyeumbwa na mfano wa Mungu na sura ya Mungu hawezi endelea kulia. Yeye aliyekuumba, kamati ya mbingu imeketi na imeleta solution juu ya maisha yako, imeleta solution juu ya nyumba yako. Jesus. Ningependa kuomba na watu wawili watatu, na uenda ukawa wewe ni mmoja.
Unasema hii njiwe itaondolewa na nani? Huu ugonjwa utaondolewa na nani? Hii shinda ya kwetu itaondolewa na nani? Kuna mmoja unasema hii shinda ya kwetu itaondolewa na nani? Hii mlima utaondolewa na nani? Haya machozi ya kwetu itaondolewa na nani? Ha, hii nuksi na ha, hii roho ya kifo, hii roho ya umasikini, hii roho ya kutosonga mbali, hiyo ni mlima, hiyo ni njiwe iliyo mbele ya kaburi, hiyo ni njiwe iliyo malangoni ya kwenu, njiwe iliyo malangoni ya nyumba yenu. Bwana anasema anaenda kuiondoa na kuikalia, hautaisikia tena. Ninaongea kama nabii. Jehova amenituma kwa mji, Jehova ameniita na makusudi, hautaisikia tena. Siku ya leo ndio mwisho. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, Mungu kama oh, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama. Hebu inua mikono yako juu kumheshimu Mungu. Tuimbe sote, tuimbe sote. Tukiwa katika hali ya maombi, ningependa usongee hapa ambapo nasema pasa, kabla hujamaliza, omba pamoja nami. Ninaona mlima, naona mlima mbele yangu,